Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ananipa neema ya kuwa hai hadi hivi leo. Leo nina jambo ambalo nataka nishare na wewe rafiki yangu ambaye unanisikiliza kupitia wimbo wangu ambao unaitwa Unitetee. Kuna kitu ambacho nataka ujifunze. Kwa nini niliamua kuandika huu wimbo? Kwa sababu binadamu tunaishi kwenye mazingira ambayo tunawaamini sana watu pasipo kujua. Kuna watu wanaweza wakacheka na wewe kwa mazingira ambayo unayaona ukadhani kwamba ni watu sahihi kwenye maisha yako, kumbe ndani ya mioyo yao kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwazia wewe mabaya. Kwa hiyo leo nataka tujifunze wimbo huu ambao unaitwa Unitetee. Kuna vingi ambavyo unaweza kujifunza. Na sikiliza hili neno, ukiwa unaenda mahali na mtu na umuulizi kisa tu unamwamini, usisahau kukariri njia, maana waweza jikuta unarudi peke yako huko mwendako. Kawaida ya mwanadamu hubadilika. Wengi wanajifanya ni marafiki, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wa kumwamini ni Mungu tu. Haijalishi umeshibana na rafiki yako kiasi gani, haijalishi umeshibana na kwenye mahusiano na mtu kiasi gani, lakini usimwamini. Tabasamu lisikudanganye. Wengi wanacheka na wewe, wengi wanacheka na wewe, lakini ndani ya moyo wao ni mbwa mwitu wakali. Wengi wamelia, wameumizwa, mioyo yao imejeruhiwa na ndugu wa karibu ambao walizani kwamba ni watakuwa msaada kwenye maisha yao, wakawaamini, wakawapa siri zao, mwisho wa siku wameishia kuumia. Sikiliza huu wimbo ambao unaitwa Unitetee. Kuna vitu vingi sana utajifunza kupitia huu wimbo. Naomba tuusikilize kwa pamoja, alafu mwishoni utatoa neno, utatoa comment katika akaunti yangu ya TikTok ambavyo utakuwa umeelewa huu ujumbe ambao unakwenda kusikiliza hivi sasa.
Kwa macho ya nyama siwezi kuwaona binadamu, si wema, wamejawa uhasama. Kwa macho ya nyama siwezi kuwaona binadamu, si wema, wamejawa uhasama. Wamevaa ngozi ya kondoo,
Wanakuchekea lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kuwa makini na binadamu. Endelea kusikiliza ujumbe.
kumbe ndani mbwa mwitu wakali. Kuna wengine hujifanya wema, kumbe hao ndo wasaliti. Mnavyopendana usoni kinafiki, huwezi kuwajua kwa undani. Ayayaya, siwezi kuwajua kwa undani. Nisaidie Baba,
Mungu ndio atakutetea. Mungu ndio wa kumwamini. Binadamu achana naye. Sikiliza ujumbe huu, hakika kuna kitu utajifunza.
unitetee, unitetee Baba, unitetee, unitetee Baba, unitetee, unitetee Baba, unitetee.
Hao ndio binadamu. Binadamu bwana, wanakuchekea usoni lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ishi kwa binadamu kwa akili. Usimwamini, usimpe siri zako, utakuja kujutia. Mimi nakwambia wa kumwamini ni Mungu tu. Haijalishi mazingira ambayo uko nayo yanakufanya umwamini kiasi gani, lakini take care kuhusu hilo.
Naomba unitetee kama Danieli kwenye tundu la simba. Naomba unitetee na watesi wangu Baba, eh. Naomba unitetee kama Shadraka, Meshaki na Abednego, eh. Najua upo Mungu mwenye nguvu, eh. Unayesimama na maisha yetu, mwenye nguvu, eh. Hata tumaini langu lipo kwako, mwamba wa uzima wangu. Peke yangu siwezi,
Wimbo unapatikana YouTube kwa jina la Gift Mwamba. Ingia YouTube pale utasubscribe na kisha utasikiliza ujumbe mzuri na kuangalia video ambayo na imani ukiisikiliza hautobaki kama ulivyo. Hautobaki kama ulivyo. Ujumbe huu ni maalum kabisa kwa ajili yako. Ni vitu ambavyo vipo vinatokea katika jamii yetu. Wengi wanatuchekea usoni, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu wengi wameumia na marafiki, wamelizwa na marafiki kwa sababu waliwaamini wakawapa siri za maisha yao, na mwisho wa siku wamejikuta ni watu ambao wamelia, wameumizwa, wamesalitiwa kwa sababu waliweka matumaini kwa wanadamu badala ya kuweka matumaini kwa Mungu. Maisha yako wewe ambao unaishi leo sivyo ambavyo ulitakiwa uishi, kwa sababu umewapa watu siri zako wakajeruhi moyo wao. Unajua ni rahisi sana mtu akishajua madhaifu yako kukutreat vile ambavyo anataka yeye, kwa sababu umeweka siri zako, mipango yako kwa wanadamu. Umewapa siri ya maisha yako wanadamu, na mwisho wa siku wamekuumiza. Si kila anayecheka na wewe anakuwazia yaliyo mema. Si kila, yani tabasamu lisikufanye wewe ukamwamini binadamu. Tabasamu lisikufanye wewe ukachanganyikiwa na ukatoa siri zako, ukatoa mipango yako. Mipango mingi imefeli kwa sababu ya marafiki ambao tuko nao. Hata mimi mwenyewe nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu kuna watu ambao niliwaamini, nikawapa siri za maisha yangu, na mwisho wa siku nimeishia pabaya, tumeharibikiwa, yani ni vitu vingi. Ukichunguza wanayetuumiza ni watu wetu wa karibu, ni ndugu pengine, ni marafiki ambao tuliwaamini, ni wapenzi ambao tuliwaamini, na mwisho wa siku tumeishia kulia. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu ndio wa kumwamini. Haijalishi leo mazingira ambayo kunayo, ukiwa na siri yako moyoni mwako, kaa na Mungu, piga magoti chini, muombe Mungu, muelezee matatizo yako, na si mwanadamu. Mwanadamu atakufariji, anadhani anakufariji, wewe unadhani anakufariji, kumbe mwisho huyo huyo anakuombea mabaya, huyo huyo anakwenda kukusema kwa mabaya. Binadamu yoyote ndio tupo hivyo, yaani binadamu wengi wako hivyo, wengi wameumizwa kwa sababu waliweka matumaini kwa wanadamu. Na kushauri ndugu yangu wewe ambao utasikiliza huu ujumbe, amini kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Haijalishi mazingira ambayo wewe unapitia, haijalishi changamoto ambazo wewe uko nazo, haijalishi ni wangapi wameumiza moyo wako, haijalishi ni wangapi wamejeruhi maisha yako, haijalishi leo unapitia kwenye changamoto nyingi kwa sababu uliwapa watu siri zako, uliwaamini wanadamu, wanadamu wakaumiza moyo wako, wakajeruhi moyo wako, umejikuta ni mtu wa kulia kila siku kwa sababu uliweka matumaini kwa wanadamu. Mwanadamu yoyote yule ambaye unamuona, tabasamu lake analokuchekea, the way anavyo pretend kwako, ukaona da, kweli nimepata rafiki huyu, ukamweleza mipango yako. Rafiki yangu, hadui huwa hatoki mbali. Hakuna mwizi yoyote anayekwenda kuvamia kwenye nyumba ya mtu pasipokuwa na connection ya mtu wa karibu yako. Jifunze kitu kama hicho. Watu wengi tumelogwa na watu ambao ni wa karibu. Wengi wameharibu maisha yetu ni watu ambao tuliwaamini.